Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja Mataifa, ripoti ya UNAIDS yasema vita ya kutokomeza janga la VVU na ukimwi ifikapo mwaka 2030 inaenda mrama. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa yaonya kuhusu mashambulizi yanayotekelezwa na kundi la ADF mashariki mwa DR Congo. Na leo mashinani tuko na Nicole Kidman, mwigizaji na balozi mwema wa shirika la Umoja Mataifa la masuala ya wanawake UN Women. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Julai 6 mwaka 2020. Ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na vita dhidi ya VVU na ukimwi UNAIDS imesema vita ya dunia ya kuhakikisha janga hilo lililokatili maisha ya mamilioni ya watu duniani linatokomezwa ifikapo mwaka 2030 sasa inakwenda mrama. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotolewa leo ya kuhusu ya hali ukimwi duniani, juhudi zinazokwenda komboni za kufikia lengo kuu la kutokomeza vitu vitatu katika vita dhidi ya ukimwi ambavyo ni maambukizi mapya, vifo vinavyohusiana na ukimwi na ubaguzi ifikapo mwaka 2030. Akizungumzia kilichochangia hali hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Winnie Byanyima amesema janga la virusi vya corona au COVID-19 limeathiri maisha ya watu na uwezo wao wa kumudu kuishi kila mahali, na wakati gonjwa hilo likisambaa katika nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara ambako kuna kiwango cha juu cha maambukizi ya VVU, kuna ushahidi kwamba watu wanaoishi na VVU wako katika hatari kubwa ya kupata COVID-19, magonjwa yanayohusiana na janga hilo na hata kufa. Ameongeza kuwa hatua za kupambana na janga hilo kama kufunga kila kitu na watu kusalia majumbani pia zimesababisha wagonjwa kufikia kliniki na kupata matibabu ya VVU kuwa shida katika nchi nyingi, na kubwa zaidi ni pengo la usawa ambalo linahitaji kuzibwa.
As we have seen with HIV, and as we now see with COVID-19, epidemics affect everyone, but they do not affect everyone equally.
Kama tulivyoshuhudia kwa HIV na tunavyoona sasa kwa COVID-19, majanga yanamwathiri kila mtu, lakini hayamwathiri kila mtu sawa. Ili kupambana na COVID-19, lazima tupambane na pengo la usawa, kwa sababu milipuko ya majanga inapanua zaidi pengo la usawa.
To fight COVID, we have to fight inequalities, because pandemics feed on and widen inequalities.
Ripoti hiyo inasema hatari ya VVU miongoni mwa watu wazima iko juu na inatofautiana kwa minajili ya umri, jinsia na kikanda. Kwa mfano, Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, ripoti inasema wasichana vigori na wanawake wakati ya umri wa miaka 15 na 24 ndio walio katika hatari zaidi ya maambukizi mapya, ambapo ni mtu mmoja kati ya watu wanne. Kwa kikanda, bado Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara kunashikilia nafasi ya juu, huku ripoti ikitaja maeneo yaliyoathirika zaidi kuwa ni mashariki na kusini mwa bara hilo, na wasichana ni asilimia 30 ya maambukizi yote mapya ya HIV duniani. Emile Musabimana ni mkuu wa kituo cha afya cha Remera mjini Kigali, Rwanda, ambako vijana wengi wanakwenda kupimwa VVU. Anasema
Auparavant, si on fait les tests, si le client est positif,
Endapo vipimo vya HIV vinarudi kwamba mtu ameambukizwa, basi tunawapeleka kwenye ushauri nasaha, na kama mgonjwa yuko tayari na anaelewa matibabu ya ARVs, basi wanahamishiwa mara moja kwenye ofisi yetu ya kugawa ARVs.
on retransfère immédiatement au service d'ARV.
nje ya Afrika, kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2019, maambukizi mengi mapya yalikuwa miongoni mwa wanaume. Karibu robo au asilimia 23 ya maambukizi mapya yalikuwa ni miongoni mwa wanaume mashoga Asia na Pacific, Amerika ya Kusini, Ulaya, Mashariki ya Kati na Amerika ya Kaskazini. Ripoti pia imetaja kwamba maambukizi yatokanayo na kujidunga madawa ya kulevya kote duniani yalikuwa karibu asilimia 10 ya maambukizi yote mapya. Mbali ya changamoto, ripoti imekuwa na habari njema pia kwamba ongezeko la dawa za kupunguza makali ya VVU limesaidia kuokoa vifo milioni 12.1 vinavyohusiana na ukimwi tangu mwaka 2010. Vifo 990,000 vilisababishwa na ukimwi mwaka 2019 duniani kote, na hiyo ilikuwa ni idadi ndogo zaidi ya vifo vya ukimwi kurekodiwa tangu mwaka 1993 na ni punguzo la asilimia 39 ya vifo tangu mwaka 2010 kwa mujibu wa ripoti. Kwa ujumla, ripoti hii inasema kuwa watu milioni 75.7 wameambukizwa VVU tangu kuanza kwa ugonjwa huo katika miaka ya 1980 na watu milioni 32.7 wamepoteza maisha duniani kote.
Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa imeonya kwamba mashambulizi yanayofanywa na kundi la wapiganaji la ADF mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yanaweza kuwa ni uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Assumpta Massoi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti ya ofisi ya haki za binadamu iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, mashambulizi ya kundi hilo dhidi ya raia yameshika kasi katika miezi 18 iliyopita na kupanua wigo wake hata katika maeneo ambayo hapo awali hawakuwepo. Mashambulio hayo hadi sasa yameshakatili maisha ya watu zaidi ya 1000, maelfu wengine wakijeruhiwa. Hivyo uchunguzi wa Umoja wa Mataifa umebaini ya kwamba mauaji hayo yanaweza kuwa uhalifu wa vita na dhidi ya binadamu. Kwa zaidi ya miongo mitatu, kundi la ADF limekuwa likiendesha operesheni zake za kijeshi katika eneo la Beni jimboni Kivu Kaskazini nchini DR Congo, lakini kufuatia operesheni za kijeshi za kulifurusha kundi hilo, wapiganaji wake baadhi wamekimbilia maeneo mengine ikiwemo jimboni Ituri ambako mashambulizi dhidi ya raia yameshika kasi, ikiwemo mauaji kwa kutumia silaha kama vile AK47, magruneti, lakini pia mapanga na visu. Pia wapiganaji hao wametia moto vijiji, wamesambaratisha vituo vya afya na shule na kuteka watu wakiwemo wanawake, wanaume na watoto na kuwashinikiza waingie jeshini kushiriki vita. Ripoti hiyo imesema kwamba katika asilimia kubwa ya matukio haya, njia na mwenendo wa mashambulizi vinaonyesha bayana lengo la kuhakikisha kwamba hakuna anayesalimika. Familia nzima zimekuwa zikishambuliwa hadi kuuawa, na kuongeza kwamba kusambaa kwa mashambulizi hayo na mfumo wa ushambuliaji dhidi ya raia unafanya baadhi ya ukiukwaji huo wa haki za binadamu kuweza kuwa uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyoandaliwa na ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, tangu tarehe mosi Januari mwaka 2019 hadi tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2020, raia 1066 wameuawa, 176 wamejeruhiwa na 717 wametekwa na kundi la ADF kwenye majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Katika kipindi hicho hicho, watoto 59 waliingizwa jeshini, shule moja, kituo cha afya na nyumba za raia vilishambuliwa, vitu vimeporwa na kusababisha maelfu ya watu kutawanywa.
Na punde ni mashinani ambapo tutaungana na balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wanawake UN Women anayotoa wito kwenye mada fanya jukumu lako kumaliza ukatili dhidi ya wanawake. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia television wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa kwa kina, makala, video pamoja na picha. Mimi ni Arnold Kanda, na sasa tuingie nchini Liberia. Mradi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wa kuboresha maisha ya wasichana barubaru umekuwa na mchango mkubwa katika kushirikisha kundi hilo kwenye harakati za kuinua jamii zao na wakati huo huo kurejea shuleni. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
My name is Hawa Juanita Page, and I work for UNICEF as Adolescent Program Coordinator.
Kutana na Hawa Anita Page, mratibu wa mradi wa UNICEF kuhusu barubaru nchini Liberia. Hawa anasema kuwa matatizo ya barubaru wa kike kujikuta kwenye madawa ya kulevya, mimba za umri mdogo, ukeketaji katika maeneo ya makazi duni ya West Point na New Crew kwenye mji mkuu wa Liberia Monrovia, yalimtia hofu kubwa. Mwaka 2011, asilimia 70 ya wasichana kwenye maeneo hayo walikuwa hawaendi shuleni, na changamoto ilikuwa ni jinsi ya kuwatoa wasichana hao kwenye makazi duni hadi darasani na kuelimisha. Ili kufanikisha mradi wao, UNICEF iliamua kuwafuata barubaru hao kwenye makazi yao na kuwaelimisha jinsi ya kuboresha maisha yao.
It was really difficult. They didn't even believe us.
Mwanzoni ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu hawakutuamini.
It took us like 3-4 months to build that trust.
Ilichochukua miezi 3 hadi 4 ya mwanzo kujenga imani.
Baada ya miaka miwili, asilimia 70 ya wasichana walirejea shuleni na wanashiriki wao wenyewe kusongesha maisha yao. UNICEF iliamua kuwapatia mafunzo wasichana 500 wenye umri wa chini ya miaka 18 ambao walifikisha ujumbe kuhusu Ebola kwa kaya zaidi ya 8,000. Bi Page anasema kuwa kuwekeza kwa barubaru ni faida na kwamba
If we bring out the power in them, if they know the value of being an adolescent, if they know how much power they have, how much power they have to change this country, Liberia is going to be a better place for children.
Iwapo tunaibua uwezo walionao, watambue thamani ya kuwa barubaru na uwezo walionao kubadili nchi hii, Liberia itakuwa pahala pazuri kwa watoto.
Na sasa tuingie mashinani, tuungane na balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wanawake UN Women, Nicole Kidman, anayetoa wito kwa kila mtu afanye jukumu lake ili kukomesha ukatili dhidi ya wanawake.
As we all know, our world has changed, but we've also seen opportunities to build and change things.
Kama tunavyofahamu, dunia yetu imebadilika na katika kipindi cha miezi michache iliyopita tumeona ukatili wa jinsia na ukosefu wa usawa, lakini pia tumeona fursa ya kujenga na kubadilisha mambo ili yawe bora zaidi.
One of the lessons we've learned from the pandemic is that home is not a safe place for so many women and so many girls who are subject to domestic violence.
Moja ya mafunzo yatokanayo na janga hili ni kwamba nyumbani si mahali salama kwa wanawake na wasichana wengi wanaokabiliwa na ukatili wa majumbani.
But as many countries open up after COVID-19, we do have a chance to create a new future without violence against women.
Lakini nchi zinapoanza kuondoana na kutochangamana baada ya COVID-19, tuna nafasi ya kutengeneza na kuunda hali ya kawaida mpya ya siku za usoni bila ukatili kwa wanawake.
Even before the pandemic, the numbers were staggering. 1 in 3 women would face gender-based violence in their lifetime.
Hata kabla ya janga la korona, wanawake walikuwa wanateseka sana. Mwanamke mmoja kati ya watatu wamekumbwa na ukatili katika maisha yake.
1 in As UN Women's Goodwill Ambassador, I am trying to create awareness and build awareness.
Najaribu kuhamasisha na kuongeza ufahamu na uelewa wa UN Women, shirika ambalo linafanya kazi ya kuzuia na kushughulikia ukatili kwa wanawake, kama vile kusaidia mashirika yanayotoa misaada muhimu kwa wanawake.
UN Women works at many different levels to prevent and address violence against women. They support organizations that provide survivors essential services.
Misaada kama vile makazi, huduma za afya, misaada ya kisheria na huduma bora na sheria zinazolinda haki zao.
Services such as shelter, healthcare, access to justice, access to
Shukrani sana Nicole Kidman, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.